Independent. Nikikwambia iko independent, judiciary haifanyi kazi ambayo haitoki kwa rais. Sijui kama unajua hilo, au three arms of government zote zinafanya kazi kutoka wapi? Kwa rais. Maanake watu wabunge wakipitisha sheria yao wanaipeleka kwa rais, akaikubali au aikatae, na akiikubali anaipelekea judiciary. Akiikubali, yani akiitia saini, inaenda wapi? Kwa judiciary. Judiciary inafata linalotoka kwa rais kwamba tumieni hilo. Sasa ikiwa mtu yuko ofisini, sheria yake ya kazi inamwambia wewe bwana, asubuhi nende ukasimamie wale watu kule, alafu wewe uje useme ati oh, mimi nimefanya, mtu fulani amefanya kuniambia niende pale, kwa hivyo naenda kusimama, siendi kufanya ile kazi. Itakuwa sasa ni wewe au ni maagizo ya ofisi? Kwa hiyo wale wako na uhuru kwa sababu command ya judiciary, rais sheria zote ameshazitia saini, ziko pale, atumie kitabu, sio kuangalia sura ya mtu. Sasa yeye kitu ambacho si huru ni kitu gani kinachomkataza? Na yeye anafanya kazi kufuatana na sheria. Sasa tabia ya mtu asipofanya ile kazi ni ulegevu wake, sio kwamba ati amezuiwa, yani asitumie kazi yake.
Kidogo kuna swali. Mic, kwa mic.